Mzuri. Hii ni ya?
Nilikuwa nafua nguo nikapata kwa koti yako.
Kumbe nilisahau hii pesa kwa hiyo koti.
Eh.
Asante sana. Unajua nilikuwa nimedhani hii pesa imepotea kwa kazini. Ah, wewe ni msichana mzuri sana. Thank you for your loyalty. Sawa? Hiyo utakunywa chai.
Leta. Kwa nini unasonga nyuma? Gavana, kwa nini unampatia pesa?
Nimempea tu. Nilikuwa nimejua hii pesa imepotea. So juu ameipata.
Kwanza Mwende, kama unapata pesa kwa mfuko ya gavana, inafaa unakuja unapatia gavana direct ama unanipatia mimi kama mama mwenye nyumba? Mbona unakuja unampatia? Si ungenipatia kwanza mimi uniambie ndio hii pesa nilipata kwa loan ya bwanako. Mbona unakuja unamletea?
So kwani ako na makosa gani kuja kuniambia kuniletea pesa?
Hapo na makosa kwa sababu mimi ndio mama mwenye nyumba. Wewe unakuja unapatia gavana saa hizi direct ukiwa na hapa. Si ungenipatia kando alafu niambie mama Yenjo ndio hii pesa nimepata kwa mfuko ya gavana.
Uko sure umwendaje kupea pesa ungeniletea?
Ah, wewe acha kuniuliza. Mimi nimeshindanga nikikufulia manguo kabla tuandike maid. Sijawahi pata hata 50 bob.
Mwende wewe ndio ufanye shughuli zako, sawa? Utakunywa chai.
Chai gani na
Wewe ni
Asante basi.
ushampea chai?
msichana mzuri sana. Thank you for your loyalty.
Yes.
Hakuna hiyo loyalty inafaa kuwa na hiyo ndio kazi yake. Yaani gavana mimi nimekuanga nikifua mpaka mkono wangu inachibuka. Sijaipata hata 50 peke yake. Mwende saa hizi anafua unamwachia tu pesa intentionally kwa mfuko. Kwanza 5000.
Na mwache intentional aje.
Hey. Gavana na hii uchumi.
Niliacha hii pesa hata nilikuwa nimejua hii pesa nimejua.
Wacha kunionyesha maneno hii pesa. Kwanza hata hii pesa hakuna nini atuo nini.
Ebu, Mama Angel.
5000 na hii maisha sahi. Gavana, unachukua tu unaacha tu kwa mfuko tu hivyo hata kama ndo kusahau. Surely. Eh.
Na sasa unachukua pesa yangu unapeleka wapi?
Mimi ndo mama mwenye nyumba. Sasa hiyo pesa ya simu ilipotea hivyo.